Ya kuongea hapa.
Hiyo kesi kimeharibika.
Sasa unajua hapa wataharibu watu, tutaanza kutoroka.
Chaos hapa, watu wamekataa baba bana.
Angalia huko. Hapa hivi sisi hatutoke hapa.
Ya hizo tu ni baadhi ya videos ambazo pia zinatokea moja kwa moja kule Kisii, katika tu mechi ambayo pia ilikuwa ya Shabana FC, ambayo pia former Prime Minister Raila Odinga tu alikuwa ameweza kufika pale ili kuweza tu kuhakikisha kwamba ameweza kugrace the event ama kuweza kushuhudia tu mechi ya Shabana FC kule Kisii, na kujaribu tu kuweza kupata nafasi pia ya kuweza kuongea na Wakenya waliokuwa tu pale, lakini inaonekana tu imekuwa tofauti zaidi. Kumbuke tu watu wameonekana wakishout "Raila must go, Ruto must go", kitu ambacho pia kimeweza kumshangaza yeye, pia kitu ambacho pia kimeweza kumforce akaweza kuondoka tu bila kukaa chini baada tu ya watu kuweza kuonesha hasira yao baada tu yeye kuweza kuungana na Rais William Ruto hivi majuzi, handshake ambayo pia inaonekana kana kwamba imeweza kumletea shida nyingi zaidi kwa sababu Raila Odinga ni mtu ambaye pia amekuwa na support kubwa upande wa Kisii ama kule Kisii, kwa sababu Kisii iko Nyanza region, amekuwa tu na supporters wakubwa kule ambao pia wamemsupport kwa muda mrefu sana, lakini sasa hivi kuweza kuonekana inafanyika vile ni kitu ambacho pia kinashangaza watu wengi zaidi. Ni issue ambayo pia watu wengi zaidi wanafollow pale katika mitandao za kijamii na pia wanaendelea tu kutoa reactions za kwao baada tu ya Raila Odinga kuweza kufukuzwa kule Kisii na mashabiki wa Shabana FC ambao pia walikuwa tu wameweza kufika kuweza kuona hiyo mechi. Ni issue ambayo pia tutakuwa na follow pale katika mitandao za kijamii kuweza kungoja tu a statement kutoka kwa former Prime Minister Raila Odinga baada tu ya yeye kuwa chased away katika mechi ya Shabana FC. Kumbuka katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zinatrend mitandaoni, una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya
Baby wa baby. Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.